Yo, it's your boy Hamid Al Haitham aka Kidume back again over here. Hii ni Tamu Media. E bwana, kama kawaida tunapita around the world kuangalia shida za mabodaboda, shida za mabajaji. Mwanzo tulikuletea dereva wa bajaji yule ambaye alikuwa anaitwa Kibakuli Kibz, eh? Ana namba zake fulani hivi, anapatikana maeneo ya Ukonga around here in Dar es Salaam. Leo tuko na dereva wa boda boda, tuangalie ana changamoto gani. Bwana, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Mia Kazuzu Mzuka, naona umewaka.
Kama kawaida misha fresh. Kama kawaida mwana. Ah, kawaida tu tunajua.
Wewe ni miongoni mwa wale bodaboda wasafi.
Ah, somehow sio mbaya.
Tumezoea kuona mabodaboda nini namna gani fulani rafurafu hivi, mbona wewe umewaka?
Ah, sehemu kama ni ofisi lazima uipende kwanza, si unajua. Alafu kama ni vijana lazima kwanza ujipende. Kwa hiyo unapokuwa lafu hata abiria kidogo lazima kuangalia tofauti, unajua? Lakini ndo kama unavyoona hivi.
Tunakutambua kama bodaboda. Jina lako nani?
Ah, mimi jina langu kabisa ama yani official naitwa Chukson Paul. Lakini wanaita wengi wanaita Jux.
Jux.
Yeah.
Muonekano ama swag?
Ah, sijajua sasa kwa hawa wanakuwa nafikiria vipi, lakini ndio jina ambalo naitwa hilo.
Sema namna fulani kama inakuja inakataa.
Ah, sijajua lakini ndio hivyo mwanangu.
Noma sana mwanangu. Bwana, hebu niambie katika kazi yako hii ya bodaboda kuna changamoto gani ambazo unapitia?
Ah, changamoto zipo nyingi kama unavyojua kila kazi na changamoto yake, si unajua? Lakini changamoto kubwa ambayo naipata mimi labda ni barabarani. Ah, most of the time tunakuwa tunakamatwa sana na askari, umeona, una ndala, umeona, amekudaka, japokuwa ndala ni kosa, open shoes ni kosa, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanataka chochote kitu, unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kidogo na sisi inatuletea shida. Changamoto nyingine kwenye kazi yangu hii labda ni kwenye upande labda wa mitandao hii, unajua? Ya, kwa hiyo commission unazokata ni kubwa sana kuliko ile ambayo tulitegemea. Kwa sababu ukiangalia kama Bolt wanakata kama 20% hivi, umeona, ya ruti. Kwa 20% ni yani tuseme ni nyingi sana, umeona, ukilinganisha na farasi kidogo 20%, no, farasi asilimia Bolt, I mean Bolt 24%, farasi 20%. Umeona, kwa 24% ni kubwa sana kwa dereva. Kwa sababu ukipiga hesabu mtu ambaye ana chombo cha bosi, kwa lazima atoe la bosi, aweke mafuta na mwenyewe akusave kidogo, kwa hiyo inakuta ina mkosti kidogo, umeona?
Hii changamoto ya masuala ya mitandao na askari tukiweka pembeni, maana nimeona watu wengi wanalalamikia kuhusu hilo hata kwenye bajaji.
Ndio.
Kuna faida gani ambazo zinapatikana katika uendeshaji wa biashara zenu pamoja na hizi changamoto?
Pamoja na changamoto zilizokuwepo, lakini kuna faida kidogo zinapatikana, umeona, katika hii kazi. Kama unavyojua, faida ya kwanza kwamba mtu kidogo anapata chochote kitu, kipato ambacho anaweza kaendesha maisha yake na familia yake, umeshaona. Na wengine ambao kidogo tunapenda kidogo kuvaa, unaweza kupata kidogo kodi kidogo, kaona tupia kidogo, kitu kama hicho, japokuwa sio pesa utapata kubwa sana, lakini utapata kiasi ambacho kinaweza kusaidia kusukuma siku mbili tatu, ya.
Na maisha yakaenda.
Na maisha yakaenda kidogo.
Ai bwana, hii kazi ya bodaboda kuna wale mademu fulani hivi wakipanda wanajibidua hivi kiuno fulani kama dondola hivi, hawapi tabu wale?
Hiyo pia nahisi ni miongoni mwa changamoto ambayo nilisahau kukwambia kwa abiria wetu. Unajua kuna mwingine, kwa mfano mimi kuna mtu alirequest ya kama nakumbuka mwaka jana mwezi wa 12 hivi. Alirequest, sasa kumbe amerequestiwa, alirequestiwa, of course alirequestiwa na mtu. Sawa.
Delivery hiyo.
Ya, alifanyia delivery. Sasa sijui ni mpenzi wake au ndugu yake, lakini alirequestiwa, nilikuwa natoka Morocco naenda mitaa kama ya hivi Tegeta hivi, Tegeta Kibo. Sasa kumbe yule alimrequestia yeye pia hela hana kulipa. Unaelewa vizuri?
Du.
Na yule abiria alikuwa anategemea hela atalipiwa.
Na yule alomrequestia.
Ya. Kwa sasa mimi nikawa nimemuendesha fresh, tukaenda tukafika mpaka destination. Mimi nimemaliza route, dada vipi langu? Ah, subiri sasa nimpigie. Kabla basi fresh, mimi nikasubiri. Kumpigia mtu hapatikani.
Bwana.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa pale ikabidi mimi nitumie tu uzoefu wa kawaida. Lakini angekuwa mtu mwingine tofauti, angeambia kaa kwenye pikipiki, lakini mimi nikamwambia basi fresh.
Hiyo tunaita mbuzi kafa.
Mbuzi kama kwa muuza supu, si unajua?
Malizia story.
Ya, kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi nikatumia tu ustaarabu wa kawaida, mimi nikamwacha, nikamwambia basi fresh, mimi nikaacha, mimi nikaondoka.
Upi? Bro, bro.
Of course nilimind, lakini sikufanya, sikuwa nachofanya.
Bro.
Ya hivyo yani.
Bro.
Hivyo.
Uliwacha?
Yaani nilimwacha kweli yani.
Nasikia wakiwaana nauli wanasema tumalizane.
Ah, sio wote lakini wapo baadhi. Wapo.
Ye akusema.
Ah, yeye hakusema hivyo. Lakini mimi tu nilitumia ustaarabu wa kawaida kwa sababu ukiangalia mimi mwenyewe pia ni mtumishi. Kwa hiyo nikaacha tu ipite vile. Nikajua tu kuna kusudi mbele.
Akaenda.
Akaenda zake.
Namba.
Namba sikuchukua. Sasa ukisema uchukue namba, utachukua namba za ngapi? Kwa sababu watu tunawapigia watu wengi humo. Kwa hiyo wengine ni wake za watu, wengine wapenzi za watu. Kwa hiyo unafanya tu kazi then una
Umetisha sana mwanangu. Hii hapa ni TAM Media. Hamid Al-Haithami aka Kidume. Nyuma ya kamera niko na mnyama mmoja mkali sana, Kibz.